Kauli ya hayati Magufuli aliyetamka, alitamka kauli ambayo ilitokea na imetokea tena kwamba timu ya Simba ndio timu itakayoleta kombe Tanzania, na kweli Simba leo hii imeleta kombe Tanzania.
Kivipi yani imeleta kombe kwa namna gani?
Aha, wakati tuna perform mwanzoni mwa mashindano haya, sawa, ubora wa timu ndio unaopelekea timu fainali ichezee nyumbani kutokana na ubora wa timu katika makundi yanavyopangwa. Kwa hiyo kwa ubora wa klabu ya Simba katika makundi ambayo yaliyopangwa imepelekea fainali kuianzia ugenini katika makundi yake walivyokuwa wameteuliwa katika kushiriki mashindano hayo kufikia hatua ya makundi. Tumeondoka hivyo, imepelekea fainali tuchezee ugenini. Kilichotokea ni nini sasa? Si fainali imaliziwe baada ya mechi ugenini ije nyumbani,
Ndiyo, kombe tutaliona.
kombe linakosa kuja.
Lazima liwepo na limeonekana. Mwali mpya
Wenzetu waliotangulia ambao wanasema na wenyewe wamecheza fainali hawajaingia pazuri, fainali ilichezewa nje. Wazanzibari au Watanzania bara waliliona kombe,
hawajaliona.
ila Simba ni kwa mara ya pili wanahakikishia Watanzania kwamba bibi harusi atakuja, ataonekana yuko hapa. Otherwise isitokee figisu figisu, asibaki nyumbani kwa mumewe, na ndicho kilichotokea
Ndiyo kwamba mwali kamkataa mwanaume wake.
sana, na wakapatikana wasimamizi kwamba huyu mwali lazima aondoke, japo harusi imefika siku yake na sherehe imefanyika. Kwa hiyo nipongeze kauli ya hayati aliondoka kwamba timu itakayoleta kombe Tanzania ni Simba Sports Club. Clip zililuka, watu waliongea mengi, kwa nini kasema hivi, lakini kila binadamu ana ndoto zake. Kombe kuingia Tanzania kwa ajili ya Simba si Simba kuchukua, tujue pia Kiswahili.
Ndio.
Kuna timu itakayochukua kombe Tanzania ni Simba, alafu kuna timu itakayoleta kombe Tanzania ni Simba. Kwa hiyo kiongozi aliyeondoka akasema timu itakayoleta kombe Tanzania ni Simba, na kweli kombe limekuja.
Ila hajachukua
Yamefanyika yaliyofanyika, yameshuhudilika, imetokea hivyo. Kwa kweli mwingine labda achukie akasirike, lakini haiwezekani Simba icheze na Mtibwa alafu ifikie hatua mchezaji wa Simba, beki wa Simba amemkwatua kwenye penalty box mchezaji wa Mtibwa, alafu refari apeleke penalty. Hizi zinatokea. Na hatua tuliyoitoka, tumetoka kwenye ligi kuu yetu tumeenda katika ligi ya kimataifa. Basi kuna watu ambao wana historia kubwa. Kwa mfano leo hii kama ulikuwa unamsikia mchambuzi, unasikia watangazaji wanakuambia Berkane amechukua takriban zaidi ya mara nne,
mara mbili.
mara mbili kombe hili la shirikisho.
Ya, ila fainali yake ni ya tano leo.
Hii fainali leo ni ya tano. Kwa hiyo
Na akachukua mara tatu nyuma.
ambapo Simba hii fainali yake ya pili. Kwa hiyo utaona ni namna gani kati ya ukubwa wa klabu ya Berkane na utaona katika ukubwa wa timu ya Simba Sports Club. Ila mnyama atabakia kwa mnyama.
Inasemekana bana Engineer Hersi Arafat Haji wamehusika kucheza fainali ya Simba na RS Berkane. Je, kwa upande wako wewe unaona labda kuna viashiria vyovyote Engineer Hersi amehusika katika fainali hii pamoja na Arafat Haji makamu wa rais wa Yanga?
Nisingependa kuongea dhambi, lakini ninachokiamini kwamba siku zote Yanga hawezi kufurahia kwamba Simba apate mafanikio ya kuchukua kombe ambalo wao Yanga hawaji kulichukua. Silithibiti hili kwamba injinia kuna namna moja au nyingine, lakini kwa mwana Yanga yoyote au mwana Simba yoyote ameshuhudia hata game wakati inapigwa, hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anafurahia mafanikio ya Simba. Yeye anachotaka aseme kwamba mimi nilifika fainali na Simba naye kaishia fainali, japo kwamba Simba 93 alifika fainali ya kuchukua, ili afurahie zaidi kwamba kafika tena fainali, kombe hakulichukua. Lakini tu niseme kwamba kitu kimoja, kauli ya hayati Magufuli aliyetamka, alitamka kauli ambayo ilitokea na imetokea tena kwamba timu ya Simba ndio timu itakayoleta kombe Tanzania, na kweli Simba leo hii imeleta kombe Tanzania.
Kivipi yani imeleta kombe kwa namna gani?
Aha, wakati tuna perform mwanzoni mwa mashindano haya, sawa, ubora wa timu ndio unaopelekea timu fainali Ichezee nyumbani kutokana na ubora wa timu katika makundi yanavyopangwa. Kwa hiyo kwa ubora wa klabu ya Simba katika makundi ambayo yaliyopangwa imepelekea fainali kuianzia ugenini katika makundi yake walivyokuwa wameteuliwa katika kushiriki mashindano hayo kufikia hatua ya makundi. Tumeondoka hivyo, imepelekea fainali tuichezee ugenini. Kilichotokea ni nini sasa? Si fainali imaliziwe baada ya mechi ugenini ije nyumbani,
Ndiyo, kombe tutaliona.
kombe linakosa kuja.
Lazima liwepo na limeonekana. Mwali mpya.
Wenzetu waliotangulia ambao wanasema na wenyewe wamecheza fainali hawajaingia pazuri. Fainali ilichezewa nje. Wazanzibari au Watanzania bara waliliona kombe,
Hawajaliona.
ila Simba ni kwa mara ya pili wanahakikishia Watanzania kwamba bibi harusi atakuja, ataonekana yuko hapa. Otherwise isitokee figisu figisu, asibaki nyumbani kwa mumewe, na ndicho kilichotokea
Ndiyo kwamba mwali kamkataa mwanaume wake.
sana, na wakapatikana wasimamizi kwamba huyu mwali lazima aondoke, japo harusi imefika siku yake na sherehe imefanyika. Kwa hiyo nipongeze kauli ya hayati aliondoka kwamba timu itakayoleta kombe Tanzania ni Simba Sports Club. Clip zililuka, watu waliongea mengi, kwa nini kasema hivi, lakini kila binadamu ana ndoto zake. Kombe kuingia Tanzania kwa ajili ya Simba si Simba kuchukua, tujue pia Kiswahili.
Ndio.
Kuna timu itakayochukua kombe Tanzania ni Simba, alafu kuna timu itakayoleta kombe Tanzania ni Simba. Kwa hiyo kiongozi aliyeondoka akasema timu itakayoleta kombe Tanzania ni Simba, na kweli kombe limekuja.
Ila hajachukua.
Yamefanyika yaliyofanyika, yameshuhudilika, imetokea hivyo.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Na
Nadhani hilo lieleweke vizuri. Kuna timu itakayochukua kombe Tanzania ni Simba, alafu kuna timu itakaoleta kombe Tanzania ni Simba. Kwa hiyo kauli iliyosemeka timu itakayoleta kombe Tanzania la Afrika ni Simba,
ambao limeshakuja tumeliona.
na limekuja.
Ila kuchukua ndio bado hajachukua mnyama.
Hajachukua mnyama kwa sababu yaliyofanyika yameonekana, yameonekana dhahiri shahiri. Kwa hiyo tunalala usingizi mnono na mzuri, wana Simba kindakindaki. Hatuna deni na klabu yetu, hatuna deni na Simba yetu, bali tuna kesi na refari aliyechezesha mchezo huu wa fainali ya shirikisho.
Amewaua sana
Katuua mpaka aibu. Ametafuta magoli mengi ambayo yamekosekana, ameleta faulo nyingi sehemu za hatari, lakini wana Simba wamekomaa mabeki, hakuna kilichofanikiwa. Akaona nipunguze jeshi, vijana wapate nafasi. Kapunguza jeshi, lakini bado Simba wakapiga goli la kwanza. Simba wanatafuta goli la kusawazisha, bado akaendelea na mikakati ya kuwatafutia goli Berkane, na kweli dakika za nyongeza akatafutia goli Berkane, jambo ambalo liliwakatisha tamaa kabisa wachezaji wa Simba.
wa Simba.
Tulikuwa tunatarajia dakika za 6 katika zile ziongezwa 9.